Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa AN-NUUR TV. Habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa shule ya wasichana ya Kaloleni Islamic Seminary inayomilikiwa na taasisi ya Direct Aid Society mabweni yake yameungua kwa moto. Akithibitisha kutokea kwa tukio hili, Sheikh Mbwana Urai ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa taasisi hii ya Direct Aid Society amesema moto huu umetokea leo saa 1 asubuhi na kusema kuwa muda huo wakati moto unatokea wanafunzi walikuwa wanajiandaa na kunywa chai kwa ajili ya kuingia madarasani. Akithibitisha kutokana na tukio hili, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro alipozungumza nasi kwa njia ya simu alikuwa na haya ya kuzungumza.
Chanzo hakijajulikana, lakini yameungua mabweni matatu na bwalo la kulia chakula ya, na lakini hakuna pia madhara kwa wanadamu, kwa maana kwamba hakuna majeruhi. Kwa Moshi sio ya mara kwa mara sana, kwa sababu matukio ya kuungua shule hapa Moshi kwa siku za karibuni yalikuwa hayapo, ila tu kwa sababu shule imeungua ndio maana chanzo kinafuatiliwa. Kikipatikana tu chanzo, mtu unapata neno la kusema la kuasa Watanzania. Maanake hata kama chanzo bado ndio kinachunguzwa, ni uwezo ukasema watu wachukue tahadhari sana. Tahadhari wanachukua, lakini unakuta labda bweni linaungua. Sasa tukishajua sababu na sisi tutaweza kulizungumza vizuri zaidi.
Ni msaada gani wa kiafya na mambo mengine baada ya tukio hili kutokea kwa wanafunzi hawa wa shule ya Kaloleni? Kwa sababu kutakuwa kuna taharuki kubwa kwa wanafunzi lakini pia hata kwa walezi.
DC alikwenda pale na mkurugenzi akaongea na jumuiya ya shule. Nadhani saizi wako vizuri.
Nashukuru sana.
Haya, asante bwana.
Asante.